Tuliamua kufanya uchunguzi wa kina wa kufanya ufuatiliaji na kujua ni wakina nani ambao wamehusika katika hilo tukio. Katika kufuatilia, tuliweza kuwakamata watu wawili. Wa kwanza anaitwa Nestor John. Huyu Nestor John alikuwa ni hawara yake na yule marehemu, na alikuwa katika mgogoro wa kimahusiano. Walikuwa wakigombea mtoto. Mwanamme anasema kwamba yule mtoto ni wa kwake, lakini mwanamke akidai kwamba yule mtoto alikuwa ni wa mwanamme mwingine. Sasa kufuatia hiyo sintofahamu katika mahusiano yao, ndipo huyu mwanamme aliamua kuchukua mafuta ya petroli na kwenda kuwateketeza ile familia nzima hapo eneo la Lwanima kwa kuwachoma moto. Na baada ya tukio hilo, bwana huyo alikimbia na jeshi la polisi tukaanza kumtafuta. Tumefanikiwa kumkamata akiwa kule mkoani Geita. Huyu bwana alikuwa amekimbilia kwa waganga wa jadi, waganga wa kienyeji, na tulimkuta kule kwa mganga ambaye anaitwa Samson Mwinamila. Huyu Samson Mwinamila ni mganga wa kienyeji mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa kijiji cha Saragulwa mkoani Geita. Alikuwa amejificha kule na akiendelea kufanyiwa tiba za kiganga za kumsaidia asiweze kukamatwa na jeshi la polisi. Lakini askari wetu wenye weledi katika shughuli za kiupelelezi walipata taarifa na kufanya ufuatiliaji wa kina na hatimaye kufanikiwa kumtia mbaroni yeye na yule mganga wake kabla hawajakimbia. Mtuhumiwa huyo baada ya kukamatwa na kuhojiwa amekiri kuhusika katika tukio hilo la kikatili ambapo watu watatu walipoteza maisha. Huyo mganga wa kienyeji pia, kwa sababu amesaidia kuhifadhi wahalifu, jambo ambalo ni kinyume na sheria, naye tumemkamata akiwa pamoja na vitendea kazi vyake hivyo anavyotumia kuwatapeli watu kwamba hawatakamatwa na polisi wanapokuwa wamefanya matukio ya kihalifu. Kwa hiyo naye tunaye hapa. Kwa hiyo hawa wote wanaojiwa, tutakapokuwa tumekamilisha uchunguzi wetu, hatua za kisheria zitaweza kuchukuliwa dhidi yao.